Tanzania kusema kweli, comedy ni kubwa Tanzania kushinda Kenya. Ukiangalia ni vile hamkuwa na stand up sana ya ile ya kushika mic na kusimama mbele ya watu na kuchekesha. And that's what my brother is trying to do, kuintroduce, manake it's through stand up that we can conquer Nigeria, can conquer South Africa. Go stand up ni standard ya comedy yenye inatumika mpaka America, akina Kevin Hart. Lakini sasa kuna ile the type of comedy tunaita slapstick, ile sasa ya kufanya kuigiza kwa mtandao. Hapo nitakwambia Tanzania wako mbele yetu, yeah? Hapo wako mbele yetu sana. Kuna hawa wanaitwa nani? Nakumbuka jina nitakwambia. Kenya tuko mbele sana ki stand up comedy, lakini tuko nyuma hizi comedy za kuigiza, which iko na pesa mingi sana na pia ina grow ya mtandaoni, yeah? So I think what Kenya has ndio chenye Tanzania hawakuwa nayo, yeah? And I think that's what my brother is trying to do. Kuleta watu hapa kesho na kupeana opportunity ili watu washike mic na wachekeshe, yeah?
Umekuwa pia unatumia nyimbo za wasanii haswa kama Diamond, anatumia sana kufanya joke.
Yes.
Wanafurahia wenyewe. Ilishakujaga nyingine ikaleta matatizo, nyingine akachukiza na unafiki.
Wengi sana, wengi sana. Kule Kenya sana sana. Kuna wale wasanii unafanya, unajua mimi nikichukua ngoma yako nifanye utani nayo ama nichekeshe nayo, kwanza inaonyesha nina heshima kwako. Na pia apart from kuchekesha watu, nasukuma hiyo agenda yako. Inamaanisha nime acknowledge talent yako, nime acknowledge hiyo ngoma ni hit. Ndio nichukue ngoma nifanye, inamaanisha watu wengi wameikubali, eh? But kuna wale wengine wanachukulia kwa ubaya, yeah? Once or twice ama saa zingine mara mingi tumekuwa mashakani, tumepelekewa kotini, tumeshtakiwa.
Sio za ngoma tu au hata viongozi, hata kuigiza viongozi kauli nyimbo hizo za wasanii.
Yeah? Hamna, hamna, hamna. Hiyo mimi kibinafsi sijakuwa na hiyo shida. Manake komedi yangu nahakikisha kwamba is not offensive, yeah? Leo nikifanya joke about Mheshimiwa Rais Magufuli, nahakikisha kwamba yeye akitizama atacheka na ataipenda. So ama nikichukua ngoma ya Diamond nifanye utani, nahakikisha akiona ataifurahia. If you do that, and that's what I would request comedians. Saa zile unafanyia utani wanasiasa, viongozi ama wasanii wenzako, try your level best not to be offensive. Sije nikawa ni kama ni matusi, unaelewa?